Story imekuwa ni kwamba ile kama imetengenezwa kwenda kuua show ya Diamond Wasafi pale Mtwara. Mambo yamekuwa mengi sana. Bwana vipi?
Ile pale sio kwamba kiki eti kwamba ametengeneza. Hapana, unaona. Kwa sababu wote wale ni wasanii wakubwa, sema wanapokutana kwa kila mtu anaona kama ni tukio, yani limekuwa zaidi kubwa sana, kwa sababu watu wengi sasa hivi wanaona nani huyu Diamond ana show hapa, unaona, ana show hapa Mtwara hapa, unaona. Kwa hiyo na wale walikokutana kule Zanzibar, watu wengi wakasema huu wanatafuta kiki tu auwe show ya Diamond hapa Mtwara, unaona. Ila hapana, kwa sababu Alikiba ni msanii mkubwa, Mjomba Rajabu ni msanii mkubwa, unaona. Tena wasanii wakubwa hapa Tanzania. Kwa hiyo unakuta wanapokutana shughuli yao inakuwa kubwa. Watu wengi si wanaona kama Mjomba Rajabu na Alikiba ni kama hawana nani, hawana ukaribu ule. Kwa hiyo walipokutana, kwa tuseme Afrika mzima imeshangaa na nchi ndani ya Tanzania wameshangaa, unaona. Kwa sababu lazima washangae, kwa sababu wanaona mbona watu kama hawapo karibu, afu mwisho wa siku wanakutana kule, unaona. Kwa hiyo watu wengi lazima washangae, kwa sababu imekuwa tukio ambalo la kushitukiza watu wengi, unaona.
Inaelezwa Harmonize amefanya hivyo kumfuata Alikiba vile imradi kutengeneza kiki azungumziwe zaidi kuliko watu ambavyo wataichukulia na kuizungumzia show ya Wasafi Mtwara, ambapo ni nyumbani kwenu na nyumbani pia kwa kina Harmonize. Kama Harmonize ametengeneza hivi.
Hapana, yani kutengeneza Mjomba Rajabu kutengeneza, hapana, hajatengeneza, unaona. Yani kama hivyo alivyokuja hawa kina Diamond alivyokuja hapa, watu watawapokea, unaona. Wataenda kufanya shughuli yao, unaona. Ila ndo kama nilivyosema, Mjomba Rajabu na Alikiba ni wasanii wakubwa. Kwa hiyo wanapokutana pale unakuta nchi inasimama, unaona, nchi Tanzania inasimama. Yaani sio Tanzania tu, yani Afrika nzima inakutana, kwa sababu watu wengi waliamini nani, waliamini unani Alikiba na Diamond, yani kama wanapatana, unaona. Ili tu antibwe Mjomba Rajabu, unaona. Kumbe hata hapatani hata nini. Alikiba anafanya mambo yake, Diamond mambo yake, anakuja kuzuga tu hapo. Unaona. Kwa hiyo walipokutana Alikiba na Mjomba Rajabu, kwa watu wengi wakasema hii ni kiki, nataka uwe show Mtwara kwa sababu kaenda Mtwara. Hapana, sio hivyo, unaona. Sio hivyo. Kama mtu atapokelewa hapa Mtwara atapokelewa, unaona. Kama atafanya shaka, kama atakataliwa basi atakataliwa, unaona. Pengine nyota naisha akawata waende, unaona. Kuona kuta hivyo, atakaoenda wataenda, unaona. Ila mimi sitaenda kwa sababu shughuli hainihusu, nikafanye nini? Unaona. Ila kwa wengi itakuwa ngumu sana kuenda.
Hapa katikati Harmonize alilalamika kwenye wimbo ambao aliuimba, akilalamika akasema kwamba mabrother wa Kigoma wameungana ili mradi kumpoteza. Yaani alikuwa akimaanisha kwamba Alikiba na Diamond Platnumz wameungana ili mradi kumpoteza, kwa sababu kuna vitu vingi vilizungumzwa kwelikweli hapa katikati baada ya Diamond na Alikiba kutupiana maneno mengi mitandaoni. Wapo ambao wakatafsiri ni kiki ambayo imepangwa na ikajulikana hivyo kama ilipangwa. Mameneja wa Alikiba kwa upande wa Alikiba, wa Diamond mameneja zake, na kwa Alikiba waliungana ili mradi kukiamsha, kuchangamsha tena mitandao. Kumbe walipanga. Harmonize akasuka akasema kwamba ameungana ili mradi kumpoteza. Kwa nini Harmonize alilalamika vile kwamba wameungana mabradha hao ambao ni Alikiba Diamond ili mradi kumpoteza yeye?
Yani unaona. Yani alivyokuwa Diamond kumpoteza Mjomba Rajabu ni vigumu, kwa sababu yeye kaimba tu kama kuimba, unaona. Najua Mjomba Rajabu melody azimpotee hii, unaona. Kwa unakuta Diamond sasa hivi hata akitoa nyimbo, yani kuiti kule ni changamoto. Unaona akatoa nyimbo yake ile mpya ile, sijui nyimbo gani ile, ikawa hata haijaiti, unaona. Akatoa nyimbo na Jukusi, nani Jukusi yule, wakaachia, unaona. Kwa alivyoachia akabaki anaipromote nyimbo ya Jukusi, unaona. Kuona kwamba nyimbo za Mjomba Rajabu zinamkimbiza, kwa sababu nyimbo za Mjomba Rajabu sasa hivi ndo zinazoiti mjini hapo, unaona. Kwa hiyo akatumia nguvu kubwa, yani nguvu kubwa sana ili tu mwenyewe kwamba kumshusha Mjomba Rajabu. Sasa Mjomba Rajabu aweza akamshusha Mjomba Rajabu nyimbo moja ndio Diamond inabidi utie tatu, unaona. Ndio maana tunakuta hapa katikati hapo waliachia nyimbo kwa mpigo, kina Zuchu, kina Diamond, kina nani, ili tu wanshushe Mjomba Rajabu. Sasa Mjomba Rajabu sio wa kumshusha yani kwa mara moja na kwa uongo, unaona. Mjomba anaandika tofauti na hao, kwa sababu unakuta sasa hivi Diamond hamna anachoandika, unaona.
Kwa hiyo utasema anatumia nguvu kubwa, anaanza kupromote nyimbo sio ya kwake ili tu basi amdondoshi nani? Mjomba Rajabu. Unaona? Mjomba Rajabu aliweka nani status kule Instagram. Aliweka nyimbo, aliweka Harmonize, nani aliandika Harmonize na Nicki Minaj yule msanii Marekani. Unaona Tanzania nzima ikashtuka, Tanzania nzima akaona huyu mtu anataka kuacha nyimbo ya aina gani? Nicki Minaj. Unaona Nicki Minaj na Harmonize alivyoka post. Unaona watu wengi wakaanza kuona huyu mtu atakuwa Diamond alivyoona Mjomba Rajabu afanya vile, akaona huyu hapa nyimbo tu akiachia na msanii kutoka tu Nigeria inasumbua Afrika nzima. Simbu si Nicki Minaj sasa atakuja kuua vitu vyote. Ndo akaanza akachaka shu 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 akashu, unaona. Baada ya kuachaka shu shu ile akasema oh Jux, unaona kitu cha uvunguni tukatibue tibue tu basi. Ndo Jux mimi na enjoy ipo akaachia ile ngoma, unaona. Kweli ilifanya vizuri kuliko hata nyimbo yake. Ilikuja kuiti siku ngapi hizo, unaona. Kwa sababu Mjomba Rajabu nyimbo yake anaweza kaachia ikaiti mwezi wao wameiti wiki, kwa sababu ile ndio iliyoiti nyimbo ambayo kwa 2023 hii. Nyimbo ambayo sauti ya Diamond ambayo imesikika. Nyimbo ya enjoy kidogo alimba na Jux ile, unaona ile imesikika kidogo. Lakini zote kila anawachia hiti, anaiti. Kwa hiyo amua tumie promo kubwa na kina Rayvanny, sijui kina naona cha nyimbo kila siku na lava lava. Nyimbo haziachiki, yani imeachana Masaka cha ili wamtibue. Ndio maana Mjomba Rajabu akajiita jeshi la mtu mmoja, unaona.
Hivi Harmonize mjomba wako kivipi?
Yaani Rajabu au ni mjomba wangu, yani baada ya kuzaliwa mamangu mimi ndo akaja yeye, unaona. Baada ya kuzaliwa mamangu mimi ndo akaja yeye. Kwa hiyo ndo yani namuita mjomba, unaona.
Na wewe ni moja kati uko hapa sasa. Kwani uko hapa Mtwara? Ukuenda hata mjomba wako kutengenezea mipango yani ya wewe kuwa na moja na nafasi pale Konde Gang.
Mimi mipango yani ya kwenda kule Dar es Salaam kwenda kufanya nani kazi, yani kufanya kazi ya muziki na mimi au
Yoyote, lakini uwepo pale kuna vitu vingi vya kufanya.
hapana, kwa sababu mimi nitakavyoenda mjini, unaona. Sababu hata bibi mwenyewe nimemwambia nitakavyoenda mjini, Mjomba Rajabu leo mipango fungulia ofisi, unaona ofisi kubwa. Ila mimi mwenyewe siku zote hivi bibi namwambia hapa kila siku. Unaona biashara duka la simu anifungulie. Akinifungulia hivyo mimi kurudi.
Bibi ambaye ndo mamake Harmonize.
Mama yake Mjomba Rajabu. Unaona huyu ndo bibi yangu, yani namuita bibi. Kwa hiyo nimewekea siku naongea naye, unaona. Kwa hiyo muda mwingine ananiambia, "Oh, mjini usiende sasa hivi mjini kule ni changamoto, weka hapa hapa tu." Unaona. Mimi nimeongea na sasa siku zote ananidanganya tu, nimeongea naye akasema mambo yatakaa vizuri. Sasa kipindi kile kwa wakati ipo nani huku Marekani. Aliniambia akirudi mwenyewe alisema kaenda huku kwa wazungu. Sasa kwa sababu kwa Marekani kaenda kwa wazungu. Akirudi nimeongea naye atakufungulia, unaona. Kwa hiyo hadi amerudi, unaona, hadi naona sasa hivi mawiki anakata, unaona. Ila ndo nikasema hapa naongea naye, nikamfuata babu Abdul, nikamfuata, nikamwambia, sema usijali, akasema wewe biashara utafungulia biashara yoyote. Ila sasa akili zako bado hazijakomaa. Nikamwambia mimi hazijakomaa, mtu mzima kabisa. Mimi natarajia hata kuoa, sisi ndio nifungulia mtaji sasa hivi wa kuuza. Akasema atakufungulia tu, unaona. Kwa hiyo ndo zangu nikishaenda kule fungulia duka la simu. Mimi mbona mambo yanaenda vizuri, hata kurudi kijijini itakuwa shida. Kwa hiyo
Kwa hiyo kwenye show ya Wasafi utaenda Nangwanda.
show ya Wasafi kusogea Mtwara hapo hapo Mtwara mjini. Itakuwa vigumu. Kama sitakuwa na kazi naweza kaenda. Mimi asubuhi kiamka tu. Mimi shinde kula chai yangu na mkate niende kuangalia wa nani Wasafi. Itakuwa vigumu. Najua wamekuja tu kupromote nani lao ili jengo, maana jengo lime
Lakini unaona vipi hapa Mtwara hapa watajaza?
Mtwara.
Ikiwa Mtwara tunaelewa kwamba Harmonize hapa ndo member.
Kwa sababu sasa hivi lazima ajaze, unaona. Atajaza kwa sababu sasa hivi si unajua muda kulimia mikorosho umeisha. Kwa hiyo mtu ana kazi. Unaona? Maana nimesikia za chini chini show itakuwa bure. Maana hata itakuwa bure, unaona. Ili tu ajaze, ajifanye kama nkomoe Mjomba Rajabu. Sasa Mjomba Rajabu ankomoe huyo, unaona. Sababu Mjomba Rajabu angeamua kuharibu shughuli. Hata kama angechukua wasanii wote huyu Diamond afanye show na Ngwanda. Yeye tu avue tu shati lake tu atembe tumbo wazi. Amesimama tu juu ya gari anazunguka Mtwara nzima na Ngwanda hataenda mtu hata mmoja. Yaani hataenda tembea tu, aseme tu mimi naenda kuwasalimia wazee, anakuja hapa Mjomba Rajabu anatembea tu kasimama juu ya gari kwa tumbo wazi. Kule nakwambia na Ngwanda kutenda mtu hata mmoja. Unaona?
Yaani kusema kwamba karibu shughuli, ila sema hivyo sasa hivi wanavurugwa. Sasa hivi wakisikia tu mjomba Rajabu anazungumzia, jamaa anataka kututibulia, wakati hana habari kama wapi kunafanyika show, hana habari yenyewe. Pengine hata hajui, unaona. Kwa sababu Diamond hajafanya show Mtwara hapo, unajua kwa nini? Sisi tutafadika kwa sababu ya biashara kidogo itachangamka hivyo, ila kusema kwamba wanakumwangalia mimi sitaenda kwa kweli. Sasa nitaenda kusikiza nini? Unaona hadi watu tu mikorosho na kati hapa minazi na dondoka. Unakuta hamna chochote. Angekuwa na nyimbo nzuri. Nyimbo nzuri, mimi ningeenda kumsikiliza. Unaona, ningeenda kumsikiliza vizuri. Kwa hiyo naenda kaenda kula hata nachimba sikielewi. Kwa hiyo ndio naweza kukuta hivyo, ila kwenda kuangalia sitaenda.
Bwana, shukrani sana bwana, ni story nimetoka kupiga na mjomba wa Harmonize, anamuita mjomba Rajabu. Bwana, jina lako unaitwa nani?
Mimi naitwa Sharafi.
Sharafi
Sharafi Njeule.
Njeule.
Ya.
Bwana, shukrani. Story hizo ndio kuzungumza, tumegusia vingi zaidi kwa na kile ambacho kinaelezwa ya kwamba ngoma ya Ali Kiba pamoja na Harmonize baada ya jana kuonekana wakiwa pamoja Zanzibar kwenye furaha kubwa sana. Unaweza ukaacha komenti yako tuweze kwenda sawa zaidi. Asante.